Tuimbe tumsifu Bwana, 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 tuimbe,
Watu wote, watu wote, watu wote, sifu lote, sifu wote, sifu na sisi sote, sifu Yawe, sifu, sifu. Cheza, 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 cheza. Haleluya.
tuimbe tumsifu Bwana, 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 tuimbe tumsifu Bwana.
Sifu Yawe, sote, sifu Yawe, sisi sote, sifu Yawe. Ay, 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 ay. Inua mikono yako juu. Haleluya.
Nyinyi ambao umeletwa
All of you have been brought here
katika huu mji wa Malindi
in this town of Malindi
kutoka Uganda wako hapa, Tanzania wako hapa,
from Uganda. They're here. Tanzania are also here.
Nakuru Bishop yuko hapa,
And we have a bishop here from Nakuru.
na sisi tumetoka Marekani tuko hapa.
And those of us who come from Mariakani, we are here.
Kwa nini?
The why?
Kwa ajili ya Yesu mwana wa Mungu ndio ametuleta hapa.
Because of Jesus, the Son of God. He has brought us here.
Je, mko tayari kumpokea?
Now, ready to receive him?
Kazi yoyote, kazi yoyote ikifanyika mahala kama hapa, hata mahala pengine, huwa ni Mungu mwenyewe anafanya hiyo kazi.
Any work, any work. Once it's done at a place like this one, even at another place, that means God himself doing that work.
Si nguvu za mtu, si uwezo wa mtu, lakini inategemea uko upande gani.
It's nobody's strength, it's nobody's power, but it depends on which side you're on.
Kuna watu wanatafuta Mungu lakini wamejikataa kabisa.
There are people who are seeking God, but they have refused themselves. Indeed.
Wengine wanaomba angekufa tu saa hiyo hiyo.
Some are praying that they would die at that very same time.
Ndugu zangu, shetani niliwaambia jana, hutamuona amevaa mavazi.
My brethren, I told you yesterday, you'll never see the devil wearing any garments.
Shetani ni roho chafu kwa mwanadamu,
The devil is an unclean spirit in the human being.
ndio inamtesa.
It's the thing that persecutes him.
Ukijaribu hili haliwi.
If you try this, that's not impossible.
Unatafuta Mungu, shetani anakufuata hapo hapo, anakwambia hutaweza.
You're seeking God, but the devil follows you right there, telling you you won't make it.
Hayo yote inaitwa ni roho ya kujikataa,
All that is called the spirit of refusing yourself.
na Mungu anatafuta mpaka sasa
And God is still seeking up to this moment.
yule ambaye yuko tayari.
Whoever is ready.
Hebu soma kitabu cha Matendo.
In the book of Acts, you read it yesterday.
Jana wewe mwenyewe ulisoma. Soma hapo hapo.
Read right there.
Matendo 13:46. Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni twawageukia mataifa.
The book of Acts chapter 13 verse 46. Then Paul and Barnabas grew bold and said, it was necessary that the word of God should be spoken to you first, but since you reject it and judge yourselves unworthy of everlasting life, behold, we turn to the Gentiles.
Mungu anatafuta hata sasa.
Now God is seeking even at this moment.
Mungu anatafuta hata sasa.
God is still seeking even now.
Roho ya kujikataa ndio watu wanasema wanarogwa.
The spirit of refusing oneself. That's why people say they are bewitched.
Na hujarogwa na mtu, utapewa kuyakataa yale ya Mungu.
But nobody has bewitched you. You'll be given. You'll be made to refuse the word of God.
Hata wengine Mhubiri hupitia pale.
Maybe a preacher passes by there.
Je, uko tayari uombewe?
Now, are you ready for to be prayed for?
Sema hao wamekuja wengi hapa kuomba.
You say no. Too many have come here to pray for me.
Haya, nawe kama unaomba omba tu.
Okay, if you want to pray, go ahead and pray.
Hakuna kitu kitafanyika hapa.
Nothing will ever be done here.
Maana huyu mtu amejikataa.
Because this person has already refused himself.
Mtu mmoja ni msichana hasa alikuwa anakaa naye kwangu.
One man, there was a girl that was staying at my place.
Sasa akaanza maneno mengi.
Now then, she started praying.
Mimi naenda nyumbani, mama yuko peke yake.
Oh, I'm going home. My mother is alone.
Basi akafanya fujo tu.
Then she was doing lots of disturbances there.
Haya, tukamruhusu.
Okay, we allowed her.
Anaondoka leo, barua ya uchumba inaingia kesho.
She leaves today. And the engagement letter came in the next day, but she wasn't there.
Na yeye hayuko. Alipofuatiliwa, amehuko nako ametoroshwa tayari.
When she was followed up, she had already been locked out there.
Unaona roho chafu
You see that dirty spirit?
inakutia nguvu, inakusukuma, inakupeleka tu.
It strengthens you and pushes you and takes you away.
Lengo usipate mazuri.
The idea is for you not to get any nice things.
Lakini jioni ya leo nyinyi nyote mlio hapa ni watu wa Mungu.
But this evening, all of you who are here, you are people of God.
Sasa kataeni ile roho mliyosikia jana.
Now reject that spirit you heard of yesterday.
Muikatae kabisa, useme mimi leo.
Reject it completely. And you say, I today,
Juzi tulifunga harusi
we were solemn people in marriages the other day,
miaka iliyopita hapo hapo hapo.
this past years here.
Mume ana miaka 70.
The husband was 70 years of age.
Haya, yule anayemuoa naye ana miaka 50.
Okay, the bride was 50 years old.
Hawakujikataa, wakafungwa ndoa.
These people didn't refuse themselves the solemnness in marriage.
Haya, wewe una miaka 20 basi unasema hakuna mtu.
And you're already 20 years, only 20 years of age, you say there's nobody.
Hiyo ni roho ya kujikataa.
That's a spirit of refusing yourself.
Watu wa kukuoa wewe wako,
There are people to marry you right there.
na msichana ambaye utamuoa yuko.
And that girl you marry is there. Yep.
Roho ya kujikataa, ndugu zangu.
The spirit of refusing oneself, my dear brethren.
Wengine hata huenda kulala ameomba kabisa,
Some even pray for the young man.
mimi taniheri nisiamuke, niende usingizini, niende kabisa.
I'd better not wake up, but when I sleep, I go away completely.
Hii inaitwa roho ya kujikataa.
This is what we call the spirit of refusing yourself.
Wengine hawataki kuongezwa mshahara kazini
Some don't want to have salary increments in their jobs or getting any promotions in their jobs.
au kupata cheo kazini. Anasema nini nipate cheo hapa nirogwe, na nikae hivyo.
They say, I get a rank here, then I'll be bewitched. No, let me just stay like that.
Huko kunaitwa kujikataa.
That's what we call refusing yourself.
Mungu yuko tayari, mpe Mungu nafasi,
God is quite ready. Give the chance to God for God to do his work.
Mungu afanye kazi yake. Amen.
Amen.
Mpe Mungu nafasi, anataka afanye kazi yake.
Give God the chance, he wants to do his work.
Tukipona hiyo roho ya kujikataa, hata ukitoka mkutano huu utaona mabadiliko makubwa, kwa sababu Mungu ataanza kazi yake.
Once we are healed of that spirit of refusing yourself, so when you leave this crusade, you will find very great changes because God will start his work.
Amen.
Amen.
Ukikubali tu, ukitoka katika mkutano huu utakuwa umekuwa kiumbe kipya, ya kale yatakuwa yameenda.
If you just agree, when you leave this crusade, you will have become a very new creature. The old things will have gone.
Si kwamba uponyaji hakuna,
It's not that there's no healing.
si kwamba baraka hakuna,
It's not that there are no blessings.
ziko kabisa, lakini watu wengi wamejikataa.
And they're actually there. But many people have refused themselves.
Anasema mimi na nikae hivyo, lakini si mapenzi ya Mungu kukaa hivyo.
They say, let me just stay like this. But that's not the will of God for you to be the way you are.
Shida ulizo nazo Bwana Yesu aliwekwa msalabani kwa ajili ya matatizo kama hayo.
The problems you have, the Lord Jesus was put on the cross for the sake of such complications.
Lazaro akafa, akazikwa.
Lazarus died. He was buried.
Martha hakukata tamaa, hakukata tamaa, akaendelea kuamini kwamba Yesu anaweza.
Martha didn't give up. She didn't give up. She went on continuing that Jesus is able.
Amen.
Amen.
Lazaro akafufuka.
Lazarus was resurrected.
Ni shida gani ulio nayo?
What problem is it that you have?
Ni kitu gani kimekufa katika maisha yako?
What is it that is dead there in your life? There at this place.
Hata wewe ukiamini jioni ya leo, yale yanayokusumbua Mungu atakupa.
If you believe this evening, whatever is disturbing you, God will give you.
Mungu atakupa.
God will give you.
Ninazungumza ndugu zangu mliosoma, mna elimu kubwa, lakini kuna elimu hii nyingine hii ya kujikataa.
I'm talking, my dear brethren, you are who are educated, you have some great education, but all the same, there's this other knowledge of refusing oneself.
Tafuta elimu itokayo kwa Mungu.
Look for this knowledge from God.
Mkitoka hapa mumekuwa wana wa Mungu.
So when you leave this place, you become children of God. Yep.
Kuna watu wamejikataa.
There are people who have refused themselves. They say, I didn't want this breast.
Anasema mimi sikutaka matiti hii.
No.
Nilitaka matiti kama ya mbuzi.
I wanted breasts like those of a goat.
Si unajikataa mwenyewe?
That way you're refusing yourself.
Roho ya kujikataa.
That if the spirit of refusing oneself, God wants us to be healed out of it.
Mungu anataka tupone. Amen.
Amen.
Mungu anataka tupone kabisa.
God wants us to be healed.
Ndugu zangu, tuna maisha ambayo tunaishi si yetu, ni shetani ametukodisha kututia katika kazi hizo.
Indeed, my dear brethren, there's a certain type of life that is not ours, and the devil has hired us to put us into such works.
Lakini jioni ya leo, kata shauri utoke huko ili ukazidi kuwa mwana wa Mungu.
But this evening, decide and get out of that end so to continue to be a child of God.
Je, Mungu tayari kutoka huko?
Then are you ready to get out of the place?
Kitabu cha Malaki 3:7.
Read the book of Malachi, chapter 3, verse 7.
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Amen.
Amen. Yet from the days of your fathers, you have gone away from my ordinances and have not kept them. Return to me, and I will return to you, says the Lord of hosts. But you said, in what way shall we return? Will a man rob God? Yet you have robbed me. But you say, in what way have we robbed you? In tithes and offerings. You are cursed with a curse, for you have robbed me, even the whole of this nation.
Mungu anasema mnirudie mimi nami nitawarudia.
Now God is saying, you return to me, and I will return to you.
Je, unataka kurudiwa na Mungu jioni ya leo?
Now, do you want God to return to you this evening?
Ikiwa unataka kurudiwa na Mungu, toka jioni ya leo kwa zile tabia zako, kwa ule mwenendo wako, kwa yale mawazo yako, wewe utoke huko.
If you want God to return to you, depart from this evening, from your habits, from your conduct, from your thinking and your thoughts. You just get out of that end.
Na ukisha kutoka tu, Mungu naye anakurudia, maana anajua umetoka kwa mashetani, umerudi upande wake.
And once you get out, God will return to you. Because he knows that you come from the devils. You return to his side.
Amen.
Amen.
Mtu ambaye anasumbuka, mtu ambaye anateseka, mtu ambaye hayuko huru na hatawekwa huru, ni mtu wa kujikataa, ndugu zangu.
One who is suffering, and one who is persecuted, and one who is not free, and he will not be kept free, is a man who refuses himself, my dear brethren.
Hata watu wanaona wanapona, lakini anasema mimi haina haja, hata ni heri nife nikapumzike.
Now people, you see people getting healed, but he says, no, I don't have to. I better dare get some rest there.
Unaona roho ya kujikataa?
You see the spirit of refusing yourself?
Wenzako nabarikiwa, wewe unasema na nikae hivyo.
When your colleagues are being blessed, and you say, let me just stay like that.
Hiyo roho ni chafu, tena ni roho ya uharibifu, tena ya upotevu.
That spirit is very dirty. In fact, it's a spirit of destruction and of perdition.
Inataka ikuache kwenye umasikini.
It wants to leave you in poverty.
Badala ya kuamini yale mazuri, wewe unaamini mabaya.
Instead of believing in the nice things, you believe in the evil things.
Amen.
Amen.
Roho ya kujikataa.
The spirit of refusing oneself.
Watu wa Mungu, jueni hilo.
People of God should know that.
Ukiwa una roho ya kujikataa, hata ukakaa mahala pazuri.
If you have that spirit of refusing yourself, even if you stay at a very nice place,
Mtu mmoja alikaa miaka 38,
one man stayed for 38 years.
watu wanapona, yuko pale.
People are getting healed, but he remained there.
Roho ya kujikataa hii.
The spirit of refusing oneself.
Akaulizwa, unafanya hivyo kwa nini?
He was asked, why are you doing that?
Mimi nikitaka kuingia mwingine anakuja mbele yangu.
He said, once I want to enter, somebody else goes a foot ahead of me.
Sasa nikaamua nikae hivyo.
Then I decided to stay like this.
Roho ya kujikataa ina visababu vingi tu
And the spirit of refusing oneself has so many causes so that you may not be saved.
ili usipate kuokolewa. Lakini watu wa Mungu, jioni ya leo, rudi kabisa rohoni mwako, umwambie Mungu, usiniache, maana tayari nina roho hiyo, nina tabia hiyo, nina mawazo hayo.
But you people of God this evening, return right in your soul. And you tell God, don't leave me. Because I already have that spirit. I have that conduct. I have those thoughts.
Bwana usiniache.
Oh Lord, don't forsake me.
Ukikata shauri, ikifika wakati na saa ya maombi, unaokolewa hapa.
If you decide by the time of prayers, you'll be saved right here.
Hata ukirudi nyumbani umevishwa haki yako.
So when you return to your house, you will have been given your right.
Amen.
Amen.
Roho ya kujikataa, roho ya kujikataa.
The spirit of refusing oneself. The spirit of refusing oneself.
Hata kuona muujiza umefanyika, wewe hutaamini.
Even if he sees a miracle having been performed, you won't believe it.
Roho hiyo ya kujikataa humuwezesha mtu kukaa mabayani.
That spirit of refusing yourself enables somebody to stay in evil things.
Ndio Mungu anazungumza jioni ya leo.
That's why God is talking this evening.
Musa alipokuwa mtu mzima alitoka,
When Moses became an adult, he got out.
akatoka kabisa, na kuna kila kitu kwa Farao,
He got out completely. And the Pharaoh has everything.
vyakula vyote viko huko, kila aina ya vitu vizuri viko huko.
All the food was there. Every type of very nice things were there.
Lakini Musa akasema nitatoka, na akatoka.
But all the same, Moses said, I'll depart from here. And he departed.
Amen.
Amen.
Na alipotoka Waisraeli nao wakatoka, wakawa watu waliobarikiwa mahala walipo, na baraka hizo zinakulenga wewe jioni ya leo.
And when he departed, the Israelites also got out. And they were very blessed people at the place where they were. And those blessings are aiming at you this evening.
Ukiwa utatoka kama Musa alivyotoka,
If you'll get away the way Moses got out,
maana ni mpaka ukatae.
because you have to refuse.
Amen.
Amen.
Kutoka huko ni kuchagua.
Getting out of that place means choosing.
Uchague.
You choose.
Je, utakaa hapo au utaondoka?
Now, will you stay there or will you depart from there?
Mateso yako hapo.
The persecutions are there. The Israelites were being persecuted very much.
Waisraeli walikuwa wakiteswa sana, lakini Musa akakubali maagizo yote Mungu anayompa, na akazungumza na Farao.
But Moses agreed all the commandments that God was giving him. And he talked to Pharaoh.
Na alikuwa amesema sijui kama Farao atanisikiliza.
But he had said, I don't know if Pharaoh will listen to me.
Akaambiwa mimi nitazungumza naye, wewe nenda tu.
He was told, I'll talk to him. You just go.
Musa akaanza, Waisraeli wakatoka.
Moses started. The Israelites got out.
Sasa kama wao walitoka, hata wewe uliye hapa jioni ya leo unaweza ukatoka.
Now, if they got out, you who is here this evening can also get out.
Unaweza ukatoka kabisa kwa yale matatizo uliyo nayo.
You can get out away completely from the complications that you have.
Mungu yuko tayari kukutoa Misri.
God is quite ready to take you out of Egypt.
Kukutoa Misri.
Taking you out of Egypt.
Ni kitu gani kinakutatiza?
What is it that is complicating your life?
Ni shida gani?
What trouble is it?
Wewe huwezi,
You are not able.
lakini ni shida gani ulio nayo?
But what trouble do you have?
Yuko awezaye, anaitwa Yesu,
There's one who can do everything about that. It's called Jesus, the Son of God.
mwana wa Mungu. Ana uwezo, ana nguvu, ana mamlaka.
He has the power. He has the strength. He has authority.
Ana mamlaka.
He has authority.
Anataka akupe mazuri.
He wants to give you nice things.
Amen.
Amen.
Mungu anataka, ndugu zangu, jioni ya leo, kata shauri mahala ulipo.
Now God wants, my dear brethren, this evening, you decide wherever you are.
Kata shauri mahala ulipo.
Decide wherever you are.
Haya maombi itakayoombwa ni ya wewe upone, ni ya wewe ubarikiwe, ni ya wewe ufunguliwe.
The prayers we shall make here, they're for you to be healed. They're for you to be blessed. They're for you to be released.
Mungu yuko tayari kumpa kila mmoja,
God is quite ready to give each one of us,
lakini roho ya kujikataa, roho ya kujikataa, roho ya kujikataa.
but the spirit of refusing oneself. The spirit of refusing yourself. The spirit of refusing yourself.
Uko wapi unateseka?
Where are you while you are suffering?
Saa hii uko wapi?
Where are you at this time?
Yesu anakuita hivi sasa, anasema njoni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nitawapumuzisha.
Jesus is calling you right now. He says, come to me if you're suffering, and those who are heavily burdened, I'll give you rest.
Je, unataka kupumzika mahala ulipo?
Now, do you want to get the rest wherever you are?
Yesu yuko tayari.
Jesus is quite ready for that.
Utoke katika hiyo roho ya kujikataa.
Let me get out of that spirit of refusing oneself.
Haya leo, ili waanze kupata mazuri, haya toka katika hizo njia.
Okay, today, don't you start getting nice things. Okay, get away from those ways.
Kata shauri jioni ya leo.
You better decide this evening.
Hebu soma ndugu yangu,
Read then, my brother.
Mwanzo 12 mstari wa kwanza.
Genesis chapter 12, verse 1.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Now the Lord had said to Abraham, get out of your country, from your kindred, and from your father's house, to a land that I'll show you. I will make you a great nation. I will bless you and make your name great, and you shall be a blessing.
Anamwambia Ibrahimu, mimi nataka nikubariki, tena nikufanye mwanadamu wa ajabu sana katika maisha yako, lakini ondoka katika mji wenu na tabia ya kwenu, toka hapo, nitakuonyesha mahali pa kukaa.
That way he was telling Abraham, I want to bless you and make you a very wonderful human being in your life. But get away from your home and from your habit. Get out of that place. I'll show you where to stay.
Huko huko nitakuinua tena nitakufanya mkubwa.
While you are there, I'll uplift you and make you very great.
Si watu wanataka ukubwa, lakini Mungu anakwambia toka
And people want to be great, don't they? But then God is telling you to get out from your father's house.
nyumba ya babako. Si umchukie babako, si umukatae babako.
That doesn't mean you should hate your father. You don't have to refuse your father either. No, no, no.
Unatoka katika zile tabia ambazo Mungu hataki.
You get away from the habits that God doesn't want.
Mtu akifa tu, wanadamu wote, babu na baba na mandugu, wanasema amerogwa.
When one dies, all the human beings, the father, the forefathers, and all those kindred, they say, this man was bewitched.
Mungu anasema we toka huko.
God says, get out from that place.
Ni lini mtasema kifo hiki ni cha mapenzi ya Mungu?
When will you say this death is of the will of God?
Hupati mtu duniani anazungumza,
You never get anybody on this earth saying that. Now this man
huyu Mungu mwenyewe amemuita aende akapumzike.
God himself called him to go and rest up there.
Kila anayekufa amerogwa.
Whoever dies, he's been bewitched.
Kila anayekufa amerogwa.
Whoever dies, has been bewitched.
Mungu anasema tokeni huko.
God says, get out of that place.
Hata jioni ya leo Mungu anasema tutoke, apate kutubariki, apate kutuponya.
Even this evening, God tells us to get out so that he may bless us, that he may heal us.
Je, mko tayari kutoka jioni ya leo?
Are you ready then to get out this evening?
Anataka tubariki, anataka tuponye, lakini Mungu anasema toka huko.
He wants to bless us. He wants to heal us. But God says, get away from there.
Maana unaona kurogwa tu.
Because seeing bewitching only.
Mtu anashika panga anaua ndugu yake.
One who has a sword, killing his own brother.
Ili twende tukaombe.
First God pray.
Hebu tusomee tena.
Read again for us, please.
Ibrahim aliambiwa vipi?
What was Abraham told?
Aliambiwa vipi?
What was he told?
Hebu soma.
Read again, please.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Now the Lord has said to Abraham, get out of your country, from your kindred, and from your father's house, to a land that I'll show you. I will make you a great nation. I will bless you and make your name great, and you shall be a blessing.
Anasema nitakufanya mkubwa huko.
He says, I'll make you very great there.
Yesu anataka kufanya mkubwa jioni ya leo, si kesho.
Jesus wants to make you so great this evening, not tomorrow.
Yuko tayari akufanya mkubwa jioni ya leo.
He's quite ready. He's quite ready to make you a very great person this day.
Uzima jioni ya leo,
Good life this evening.
baraka jioni ya leo.
Blessings this day, this evening.
Chochote kile kinakusumbua, Mungu yuko tayari kukupa.
Whatever is disturbing you, God is quite ready to give you.
Ibrahim akatoka pale akaenda ile nchi ambayo Mungu amemuonyesha, nchi ya amani, haina fitina, haina uchungu na watu, haina kusingizia watu.
Abraham got out from his home. He went to that land which God had shown him. That land of peace. Doesn't have any discord, doesn't have any bitterness with people. It doesn't slander anybody.
Akapelekwa nchi hiyo, akafanywa mkubwa.
He was taken to that country. He was made so great, he's still great even today, of good life and blessings.
Hata leo ni mkubwa wa uzima na baraka. Amen.
Amen.
Yuko tayari yeye Mungu.
God is quite ready.
Alimuwezesha Ibrahimu, anataka kuwezeshe hata wewe.
He enabled Abraham. He wants to enable you also.
Amen.
Amen.
Anataka kuwezesha hata wewe.
He wants to enable you too.
Kata shauri mahala ulipo, yeye yuko tayari kukuokoa.
You better decide wherever you are. He is quite ready to save you.
Yuko tayari kukuokoa.
He's quite ready to save you.
Anasema mnirudie, mimi nami nitawarudia.
He says, return to me and I'll return to you.
Anauliza Mungu.
God is asking, and we're asking God, in which way shall we return?
Tena tunamuuliza Mungu, turudi kwa namna gani? Rudini, maana nyinyi mnaniibia.
Return because you're stealing from me.
Kuna wengine ni waweza kuibia Mungu tu.
There's some people who are stealing from God.
Kwa watu haibi.
That's steal from man.
Ni huko kwa Mungu huko.
He's just with God.
Kupunguza hiyo sadaka, kupunguza hiyo zaka.
Reducing the alms he has. Reducing the tithe he has.
Akiona pesa vile zilivyo, anasema nitajaza wiki ijayo.
When he sees how the money is, he says they'll fill up next week.
Ni unaambiwa na Mungu mwenyewe umwizi.
That's why I'm told by God himself that you are a thief.
Sasa ukimwibia Mungu atakaye kuokoa ni nani?
Now if you steal from God, he will save you.
Ni heri uibie shetani halafu ukimbie kwa Mungu utaokolewa.
You better steal from the devil, and then you run to God, he'll save you.
Lakini unaenda huko kwa Mungu unaiba huko, atakaye kuokoa ni nani?
But you go to God and start stealing from them, who will save you then?
Oh, ndugu zangu, jioni ya leo ukate shauri.
Oh, my dear brethren, this evening, you decide.
Je, umekuwa tayari Mungu akuokoe?
Are you ready now for God to save you?
Haya, kama umekuwa tayari,
Okay, if you are ready, yeah, let's stand up.
hebu tusimame. Wale ambao ni safari yao ya kwanza
Whoever is here for the first time, they come ahead here.
wawe mbele, halafu nao wengine wafuate.
And then others will follow.
Huko ndio kutoka huko.
And that's what it is to get out.
Ibrahim aliambiwa toka.
Abraham was told to get out.
Unaambiwa wewe jioni ya leo kwamba utoke mahala ulipo.
It's said to you this evening that you should get out wherever you are.
Toka kwa tabia ile, toka katika uoga, kusudi Mungu apate kukuokoa.
Get away from that habit. Get away from fear. So that God may be able to save you.
Amen.
Amen.
Akae moyoni, namtafuta Yesu, akae moyoni. Yesu Bwana, karibu ingie, moyo unatanga. Akae moyoni, namtafuta Yesu, akae moyoni. Yesu Bwana, karibu ingie, moyo unatanga. Karibu ingie, moyo unatanga. Karibu ingie, moyo unatanga. Karibu ingie, moyo unatanga. Karibu ingie, moyo unatanga.
Karibu uingie, moyo unatanga.
Oh Yesu Bwana.
Karibu uingie, moyo unatanga.
Haya, tuinamishe vichwa vyetu.
Okay. Let's bow our heads.
Weka mkono pamoja.
Put your hands together.
Weka mkono pamoja.
Now put your hands together.
Hivyo nasongea kwa Bwana Yesu.
That way you're going closer to the Lord Jesus.
Nami naenda kuomba.
And I'm going to pray.
Mungu alisema siku ya leo yeye atakuponya, yeye atakuokoa.
God said, this day, He'll heal you. He'll save you.
Jikataeni ile roho ya kujikataa.
Just refuse the spirit of refusing yourself.
Mungu anataka afanye kazi.
God wants to start working.
Ewe shetani, ewe demoni ambayo umekalia watu wa Mungu, hawana amani, hawana furaha, wana mateso ya kila aina katika mili yao. Ewe demoni, pepo, shetani, katika jina la Yesu, ewe pepo mchafu, toka, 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 toka. Demoni wa magonjwa, pepo wa magonjwa, demoni wa magonjwa ya kila aina, toka sasa. Hawa watu wamemkimbilia Mungu. Toka wewe demoni, wewe umwizi na kazi zako, toka katika jina la Bwana Yesu, katika jina la Bwana Yesu. Ewe demoni toka, pepo wa magonjwa, pepo wa masikini, toka sasa. Pepo za uoga, tokeni, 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 maana mko hapo. Toka katika jina la Bwana Yesu. Toka pepo wa magonjwa, toka pepo wa magonjwa, pepo wa uwete, toka kiziwi, demoni toka katika jina la Yesu. Toka, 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 toka. Yesu alikushinda juu ya msalaba. Yesu alikushinda juu ya msalaba. Tazama watu wa Mungu wanamkimbilia Mungu wao, wanamkimbilia Mungu wao. Toka pepo na magonjwa yako, demoni toka, pepo toka, toka, toka na magonjwa, toka na shida za kila aina, pepo za utasa, demoni, pepo za ukimwi, toka jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tokeni mashetani, tokeni, hamna wakati tena. Toka katika jina la Bwana Yesu, katika jina la Bwana Yesu. Pepo magonjwa toka, pepo masikini toka, pepo za kila aina ya udhaifu toka, toka kuanzia kichwa mpaka miguu, demoni toka, pepo magonjwa. Baba ninakushukuru, Baba ninakuinua, maana unaponya watu wako, maana unatia uzima watu wako. Sante Mungu wa mwanzilishi, maana watenda, maana waokoa. Baba, ponya watu wako, ponya kila shida, ponya kila matatizo. Baba asante watenda, Baba asante watimiza, Baba asante waokoa. Jina lako likatukuzwe, jina lako likainuliwe. Tokeni mashetani, tokeni, toka, toka, toka pepo, toka pepo wa magonjwa, pepo wa masikini, kila aina, tokeni sasa. Roho chafu ya kujikataa, roho chafu ya kujikataa, toka katika jina la Yesu. Oh, asante Yesu. Oh, asante Yesu. Oh, asante Bwana Yesu, maana watia uzima sasa. Naamini waponya Baba, naamini Baba waponya, watia uzima katika mili ya watu wako Baba. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Oh, asante Bwana Yesu. Oh, asante Bwana Yesu. Ndugu zangu, ndugu zangu, sote tumshukuru Mungu, sote tumshukuru Mungu, sote tumwambie Mungu asante, tumwambie Mungu asante.
My brethren, my brethren, let us thank God, all of us. Let us thank God, all of us. Let's all of us tell God thank you. Let us tell God thank you.
Oh, asante Bwana Yesu.
Oh, thank you, Lord Jesus.
Oh, asante Mwana wa Mungu.
Oh, thank you, Lord Jesus.
Baba ninakushukuru, Baba ninakutukuza.
Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus.
Yesu Kristo mwana wa Mungu liye juu. Oh, haleluya. Asante Bwana Yesu. Asante Mungu mkuu. Asante Bwana Yesu. Asante Mungu mkuu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Oh, asante Mungu Baba. Oh, asante Mungu Baba. Oh, asante Mungu Baba. Jina lako litukuzwe. Jina lako liinuliwe. Jina lako litukuzwe.
Oh, asante mfalume wa ajabu. Jina lako liinuliwe mfalume wa ajabu. Asante. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuponya watu wako roho ya kujikataa. Asante mfalme. Asante mfalume wa ajabu. Jina lako liinuliwe. Jina lako liinuliwe. Jina lako liinuliwe. Oh, haleluya. Oh, asante Bwana Yesu. Jina lako litukuzwe mfalume wa ajabu. Yesu.